Habari kubwa katika jeshi la polisi wanakuambia muumini mmoja wa kanisa Katoliki amefariki dunia baada ya kuangukiwa na paa la kibaraza balcony wakati ibada ikiendelea katika kanisa la Mtakatifu Petro nchini Ufilipino. Wanasema taarifa zimesema sehemu hiyo imeporomoka kutokana na kuliwa na mchwa ikiwa na zaidi ya miaka 30, hivyo ilikuwa imeoza na kusababisha umauti wa muumini huyo mwenye umri wa miaka 80. Mbali na kifo hicho, shirika la habari la AFP limesema pia wamejeruhiwa waumini wengine 53 waliokuwa wakiendelea na ibada. Wanasema kwenye kalenda ya kanisa Katoliki siku ya Jumatano ya Majivu inaashiria mwanzo wa mfungo wa Kwaresma, hivyo anakuambia kukutanisha maelfu ya waumini kanisani. Imeelezwa wakati wa misa, kutokana na wingi wa watu, balkoni hiyo ya mbao ilizidiwa uzito na ilitumbukia na kusababisha madhara hayo kwa waumini. Meya wa eneo hilo amesema takribani watu karibia 400 walikuwa kwenye ibada hiyo, na mbali na kusababisha kifo cha mtu mmoja, majeruhi wengine ambao ni wazee wamepata michubuko pamoja na majeraha. Aidha, Robes ameamuru kufungwa kwa kanisa hilo kwa ajili ya kupisha uchunguzi, huku wapelelezi wakikagua usalama wa jengo hilo la tangu mwaka 1994.